Ni Novemba 28, Jumanne tulivu, siku nyingine tena tumekutana kwa ajili ya kutazama asubuhi magazeti yameandika nini, na tuna magazeti matatu kama jinsi ilivyo kawaida. Tuna gazeti la Mwanaspoti, tuna gazeti la Sport Extra, lakini pia tuna gazeti la Mwananchi ambako utakwenda kupata taarifa zote za kijamii, kiuchumi, kisiasa, bila kusahau zile za kimichezo, mengi ambayo yamejiri siku ya hapo jana, ambayo yanakwenda kujiri leo na ambayo yatakwenda kujiri kesho, utayapata hapa hapa kupitia magazeti haya. Jina langu ni Teddy Tino, nipo na Kasim Morris. Bwana vipi?
Niko sawa sawa, niko vizuri, mambo yanakwenda safi kabisa.
Uko vizuri kabisa? Mambo yanakwendaje? Basi ni jambo zuri kama mambo yanakwenda vizuri, na bila shaka tuanze kutazama kile ambacho tunacho siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa hapa limeandika makali ya nauli za mabasi daladala. Una taarifa kwamba nauli za mabasi zimepanda kuanzia mwendo kasi, daladala mpaka na mabasi ya mikoani.
Ninayo hiyo taarifa, nimeiona jana LATRA alivyotoa.
Yes. LATRA, yes. LATRA imepitisha nauli za mabasi kwenda mikoani daladala kuanzia Disemba 8, 2023 na hii inatokana na kupaa ama kuongezeka kwa gharama za uendeshaji mafuta vyatakiwa, huku wachumi na wadau wakionya mfumuko wa bei, ukali wa maisha. Tukianza na daladala, kiwango cha ukomo, nyongeza za nauli za daladala kutoka kituo hadi kituo, nauli hizo zimepanda kati ya shilingi 100 hadi shilingi 300 kwa safari. Hivi mimi nilikuwa nikitoka hapa Manyanya mpaka hapo nanili studio, si ni nalipa ile ile shilingi 500.
Yani ile ile.
Sasa mbona hapa hivi tunaambiwa kutoka kituo mpaka kituo shilingi 100?
Yani kuna zile manake walitoa ufafanuzi jana, walisema kwamba kwa kilomita kuanzia 10 kama nauli ilikuwepo ni shilingi 500 basi itakuwa ni shilingi 600.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa sijui abiria wanauelewa upi juu ya kilomita walizotembea kutumia daladala hapo sasa.
Mtihani mwingine. Nyongeza ya kikomo kwa safari za mikoani, wasafiri wa mabasi wa daraja la kawaida, nauli imepanda kutoka shilingi 41.29 kwa kilomita hadi 53.32, luxury ikipanda hadi 67.84 kutoka 56.88.
Kwenye hizo nukta sasa hizo.
Kazi tunayo.
Ndo hapo sasa tunavyotaka kwenda kupigwa sisi abiria wa kawaida.
Kazi tunayo. Mtu anakuambia tu, yani hizi nukta hizi, yani ingebaki tu 56 00.
Ndo hapo ndo tunapoenda kupigwa hapo.
Hizi 56.88.
Katikati hapa kuna siku nilipanda daladala, daladala ikaingia sheli bwana. Ilivyoingia sheli konda kakuta pale jana ilikuwepo 80.32. Alivyoingia akakuta 80.16. Alifurahi. Nikasema vipointi vile vimemfurahisha.
Vipointi hivi ndivyo ambavyo vinasababishaga tunapigwa. Hala hata sio nanili, ni vipointi hivi ya mbele hivi.
Na watu wa uchumi, mawakili, sijui nani hapa katikati kuiendea tarehe 8 wako na nafasi kubwa sana ya kukata rufaa kuhusiana hivyo hiyo au huo mfumuko wa mabadiliko ya nani, ya mabadiliko ya nauli.
Ongezeko la hizi nauli.
Kwa hiyo tusubiri hapa katikati tuone watu wa uchumi watalichakatua vipi ili waweze kukata rufaa ya hicho kitu.
Kabisa. Nauli usafiri majini, Uber njiani tena na yenyewe imeongezeka. Kupanda kwa nauli za mabasi ya mikoani na daladala huenda kukachochea ongezeko kwa vyombo vingine ikiwemo usafiri wa teksi, mtandaoni, Uber ama usafiri wa majini.
Hiyo Uber yenyewe hali ya hewa ikishabadilika ikawa ya mvua mvua, wewe usiiguse, usiiguse kabisa.
Inapanda bei. Mimi kuna siku nishazoea kwenda, kuna mahali nishazoea kwenda kwa 3000. Siku hiyo mvua imenyesha. Alafu majira kama ya saa 12, saa 12 nikajaribu kubolti. Sinda kwa 3000, ikaja 6000.
Hatari sana.
Hatari kweli kweli. Habari hii kwa uzuri kabisa utaipata ukurasa wa 4. Habari nyingine hapa ni tuhuma za udhalilishaji, wanasheria wajipanga kumfungulia kesi mbili Gekul, CCM yatia neno, CWT wametia neno. Hii ni tuhuma za unyanyasaji ambazo zinamkabili huyu ni mbunge wa jimbo la Babati kule Manyara, Pauline Gekul alikuwa kwenye michezo mara ya mwisho kabla wakati anatenguliwa alikuwa kwenye Wizara ya Katiba na Sheria na alikuwa naibu waziri. Majuzi ndiko ambako Mheshimiwa Rais akatengua uteuzi wake.
Na hii inaonyesha ni jinsi gani baadhi ya viongozi wanaishi nyuma ya pazia. Na Hichi kitendo alichokifanya huyu Bi Gekul ni kama vile ushe kusikia ule wimbo wa Diamond na Jux.
Upi?
Ule maisha yenyewe mafupi bora ni enjoy. Basi hela zenyewe amezipata ukubwani.
Unajua ni nini kitu ambacho nimekiona? Mimi sitaki kuamini kama Mheshimiwa Gekul ndo wa kwanza kufanya vitendo. Lakini naamini
Sasa yeye
ndo ameshakamatwa. Unajua waweza kuwa huku nyuma wengi wamefanyiwa vitendo, lakini waliowafanyia hawajawahi kuchukuliwa hatua zote. Sasa huyu aliokamatwa, ushawahi kuona mnaweza kuwa watu kama sita hivi mmefanya tukio moja, akamatwa mtu mmoja tu anachofanya. Sasa ndicho ambacho unakwenda kuwa mfano kwa viongozi wengine.
Yaani huyu alichokifanya ingekuwa kama amekifanya gizani, yani kwamba hakijarekodiwa, hajachukua ile jukumu ya kurekodi.
Licha ya kurekodiwa, kuna hata yale ya kusemekana tu, umenielewa?
Sasa yale ya kusemekana ni magumu jamii kuamini.
Ndio hii sasa, mara nyingi yanayotokea ndio yale yanabaki ya kusemekana tu, umenielewa? Na ndio maana watu wanakosa Ndio huyu mwenyewe ingekuwa ni yale ya kusemekana, asingesema yani tusingeshuhudia chochote, lakini tumeshuhudia video, tumeshuhudia mhusika mwenyewe kaongea.
Ndio hapo viongozi wanaporuka viunzi hapo.
Alafu unajua jambo hili, unajua kuna kitu kibaya kama jambo kama hata kama ni dogo ama ni kubwa, likizidi kukuzwa yanaibuka na mengine mengi, umeelewa?
Unajua
Kuna mengine ya nyuma huko yanaibuka. Kuna ndugu yake unaambiwa kwamba familia yao ni kitu cha kawaida tu kutesa watu. Kuna mdogo wake alikuwa video yake imevuja. Kwa hiyo yani kitu ambacho nazungumza mimi ni kwamba yawezekana huko nyuma watu washa kuongea wengi, bwana, yule ashakutesa hivi na hivi na hivi, lakini sasa huyu ndo kaibuka huko Twitter, huko mjini Twitter.
Ila sasa kwa nini Gekul? Yaani na kwa nini wakati huu?
Ni vitu ambavyo vimetokea na hata ukifuatilia ule mlolongo wa hii kesi wala huwezi ukaanza kujiuliza haya maswali. Ni vitu vya kawaida, ni tuhuma.
Mpaka lina
Yeye alikuwa amemtuhumu kama kijana ametumwa.
hivi hii ndo nafasi ya nani ya Mheshimiwa Gwajima eh? Dorothy Gwajima eh? Hayo masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia eh?
Ndo sehemu yake.
Kwa hiyo ndo sehemu yake hiyo.
Nimeona
Mpaka Mheshimiwa Rais linamfikia na anafikia ule uamuzi mgumu wa kutengua maamuzi yake.
na ilikuwa ni lazima kwa sababu uwezo kiongozi wako aweze akapata shutuma nzito za namna hii alafu akaendelea tu kubakia pale. Sasa kulikuwa kuna wale wapinzani wale ndio wanapata pa kupigia. Mnamlinda huyu. Kwa nini huyu ametumiwa na amchukue hatua yoyote? Na ndio maana kila sehemu wametoa tamko, CWT, CCM, sijui nani wametoa tamko kuhusiana na yeye.
Unajua wakati yuko upande wa pili alipigania sana lile jimbo. Pigana sana, pigana sana.
Alikuwa Chadema.
Pigana sana lakini hakufanikiwa. Amekuja huku ilionekana kama ni kule kama kuna kizingiti fulani hivi anawekewa. Amekuja huku akatoboa tobo, anaacha kufanya mambo yake, atulie, mambo yanakuja kuwa mengi kama hivi.
Tusubiri tuone kile ambacho serikali itafanya.
Bwana, tuwaachie serikali, tuwaachie chama. Nimemsikia jana Mheshimiwa Makonda akilizungumzia hilo swala akisema kwamba kuna ngazi hadi ngazi hadi ngazi, mwisho wa siku litafika kule juu. Kwa hiyo tusubirie.
Kabisa. Habari hii utaipata kwa uzuri kabisa ukurasa wa 5. Habari nyingine hapa ni ripoti ya watia hatiani watumishi kifo cha mjamzito Handeni. Taarifa ile ya mjamzito ambaye alifariki sasa ndio hivyo, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameivalia njuga. Maswali ya Kiingereza yanavyowatesa watahiniwa. Kiingereza mtihani.
Watainiwa wepi?
Ukisikia tu mtahiniwa.
Darasa la saba.
Yaani unajua Morris, ukisha tusikia mtahiniwa unajua darasa la 7 sekondari.
Hivi chuo hakuna watainiwa?
Chuo, huwezi ukasema pia hata umefika chuo lakini bado Kiingereza kinakupiga Tuzungumzie hizi ngazi mbili za huku chini.
We wapo.
Labda tuje na advance. Lakini mpaka unafika advance nako pia maswali ya Kiingereza yanakupiga chaka.
Okay. Wapo, wapo, wapo.
Tuzungumzie hizi ngazi mbili hizi.
Kuna wale wazee wa chabo wale. Yaani wale kuanzia form 1 mpaka wanamaliza chuo, yani chabo mwanzo mwisho.
Chabo. Sasa hizo tena sio shida za serikali. Ni shida zako wewe mwenyewe kutokusoma. Serikali ya kwama kielezo cha video chakataliwa kortini. Kesi ya mfanyabiashara wa madini bado inaendelea kurindima mpaka hivi.
Oho. Mambo yanazidi kuwa magumu. Bwana, hiyo ni habari ya ndefu sana. Ina mzunguko mrefu sana. Sisi tusubirie ile final say ile ya mwisho.
Kabisa. Ukurasa wa 22 utapata taarifa hii kabisa. Ndio. Nimemaliza gazeti la Mwananchi mimi, tunasubiri ukurasa wa nyuma. Tuangalie magazeti mengine Morris, kuna kitu gani?
Bwana Mwana Sports asubuhi hii ya leo tunakata kiu ya michezo na burudani.
Ndio.
Habari kubwa ni hawa wasepe. Wabaki hawa wasepe.
Kuna waliotiwa tiki na kuna hawa wabaki.
Wakina nani hapo kwenye habari picha ni wakina nani ndio wasepe na wabaki?
Kule juu kuna aliyewekwa tiki anaitwa Inonga, kuna Lakredi Ayubu, kuna nani huyo?
Inonga, kuna Ayub, lakini kuna Kennedy, kuna X,
Kuna Kennedy, kuna Onana X. Anayefuata
Huyu nani huyu?
alafu kuna Saido Ntibazonkiza sasa. Sasa hawa wamewekwa X. Sawa? Hawa wamewekwa X wasepe.
Wasepe
Alafu kuna hawa wametiwa tiki.
wabaki.
Sasa kuna utata. Kuna waliowekwa X ambao bado nina mashaka nao na wale waliowekwa tiki. Ina maana huyu Ayubu ina maana bado aendelee kubaki Simba.
Ukimtoa Ayubu, Manula ameumia, kuna anabaki nani pale?
Yule golikipa namba 3 yule nani yule?
Nani? Amecheza lini? Alisalimu mwenyewe sasa hivi unamuona anacheza kwa Manati.
Ngoja kwanza twende kwa Ayubu na Alisali.
Mimi hoja ya kumuondoa Ayubu, mimi bado nitapingana na wewe. Mimi bado sioni kama Ayubu anapaswa kuondoka Msimbazi.
Oh, hapasi kuondoka eh?
Yes, sioni kama bado ana haja ya kuondoka Msimbazi. Unajua ni kwa nini? Tusimtupie zigo la lawama Ayubu wakati Simba kuanzia eneo la ushambuliaji mpaka huko nyuma ni mbovu. Mtupie goalkeeper zigo la ushambuliaji endapo kuna unanili timu yako at least ina aueni.
Okay.
Kwa Simba hii mimi sioni kama kuna haja ya kuanza kumtupia mtu mmoja zigo la lawama ikiwa Simba yote ni mbovu.
Kwa hiyo Inonga abaki, Kennedy Juma abaki,
Au waliotiwa tiki wabaki. Abaki kwa sababu hakuna beki mwingine hapo. Unamwacha Kennedy Juma alafu unabaki asa huyo ameshakuwa mzee, inabidi Simba wasafishe wazee wote waondoke.
hadi Godfather, hadi Moses Phiri. Maana nimechungulia kidogo nimemuona huko.
Amekuja kocha mpya na ameingia usiku huu wa leo, Benchika ameingia.
Na ndio huyo aliyesema hawa waondoke, hawa wasepe, hawa wabaki.
Wanasemaga ujio wa kocha mpya huwa unakujaga neema zake na bahati mbaya zake. Unaweza kuwa kocha aliyopita ulikuwa unapata nafasi za kucheza sana, lakini akaja kocha mwingine, wewe ndio ukawa unakula mbao ndefu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Bwana, umeona timu yake aliyokuja nayo?
Nimeona amekuja yeye, msaidizi wake na fitness coach. Ni yeye anatembea na ile ni timu yake ambayo amekuwa akitembea nayo karibia kila timu ambako mnakuwa anapita.
Na ndio kitu alichoshindwana na Nasreddine Nabi na wale Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs. Kwa sababu
Nabi alisema aende na Kaze pamoja na watu wengine wake.
na ikiwezekana ikiwemo yule fitness coach.
Lakini wale wakakaza wakasema bwana sisi hicho kitu hatukitaki.
Na ndo utaratibu wa Wasauzi jinsi ulivyo. Kila sisi kwetu hivi ni nongwa tu na kushindwa kuwalipa. Wasauzi ni utaratibu wao.
Bwana, mambo matano ya Benchikha Simba Sports utayapata kwenye ukurasa wa 3 na wa 8. Mambo matano ya Benchikha. Katwila anasema hali ni mbaya.
Subiri Katwila.
Yanga iliomba masta watatu Simba. Hii habari utakuja kukutana nayo huko kunako.
So ile ya 98 ile hatua ya makundi ile.
Hiyo hiyo si waliomba
Waliomba hivyo waliomba waliazima
kama Yanga alivyowafanyia msaada Simba wasishuke daraja.
kipindi kile. Hivi ni waliofanya msaada ama ni matokeo tu ndio yaliamua?
Waliwafanyia msaada.
Sawa.
Yanga yaja na mkakati mpya, Lomalisa Gamondi wafunguka.
Ndio.
Na nikukumbushe tu kwamba jana imezinduliwa ile campaign maalum ya Baka Day kuiendea klabu ya Al Ahly, na wanasema kwamba wataenda kuwafundisha Manchester City jinsi gani ya
Ya Baka Day. So kuwafundisha wanakwenda unajua timu zinakuwa zina tabia ya kutazama mpinzani wake. Kwa hiyo sio kuwafundisha, wanakwenda kumuonesha njia ambazo Manchester City anaweza kupita, lakini sidhani kama ni kweli.
Bwana, Premier League haina mwenyewe. Mambo yamekuwa ni moto kwelikweli kule.
Haina mwenyewe. Haina mwenyewe.
Arsenal anaongoza kwa tofauti
Mpishano wa alama kati ya Arsenal na ambaye anashika nafasi ya 6 ni alama 6 tu, sio alama 5.
na yule anayeshika nafasi ya pili na ya tatu ni alama 3.
Ni alama 3 tu. Kwa hiyo hata anayeshika nafasi ya 7 anaweza kwenda kusimama pale kileleni.
Anayeshika nafasi ya pili ni alama 1. Kiufupi, anayeongoza ligi sasa hivi ni kama ameshikia tu nafasi.
Hana nafasi, yani hana garantia ya kuendelea kusimama pale alipo.
Bwana, Sports Extra
Mimi nikishika gazeti la Sport Extra siku ya leo ya Jumanne, baada ya Benchikha kutoa Simba panga kubwa la pita, bosi atoa tamko.
hatari.
Wanaotakiwa kupigwa panga kuna Miquissone, kuna Ayubu Larked, kuna Clatous Chama, kuna Onana, lakini kuna huyu Chilunda, kuna Godfather.
Hadi kiini cha timu Clatous Chota Chama.
Lakini mimi nadhani huu ndo wakati wa Simba kuanza kujengwa bila Chama.
Umenielewa? Mimi nadhani sasa huu ndo wakati wake Simba kuanza kutengenezwa bila kumtegemea Chama.
In short, Simba inatakiwa itengenezwe timu isiyo
Kwanza ukimzungumzia Chama, Chama sasa hivi ana msaada gani Simba?
Chama hana msaada wote sasa hizi.
Yaani tuzungumze tu uhalisia. Kwa Simba hii tunaosema Simba hii mbovu. Simba Chama ana msaada gani Simba? Kwenye mechi ambayo unaamini kwamba unamhitaji Chama, inaweza kawa Chama anaangushwa na wachezaji wenzake ama inaweza kawa na yeye kiwango chake kimeshuka. Tumzungumzie Chama kuanzia msimu huu.
Kwa hiyo amekuwa godfather sasa hivi.
Unajua unapoitwa Godfather kuna vitu vikubwa umevifanya na bado unaendelea kuvifanya. Kwa hiyo Godfather tumwachie Saido Ntibazonkiza.
Na amepewa panga la kusepa.
Na yeye tusubiri. Na panga hilo linaanza kesho kutwa tu, dirisha dogo la mwezi Disemba ama Januari linapokwenda kufunguliwa.
Hivi wameshalipa ile hela yao ya nani ile?
Si walitolea ufafanuzi kwamba hali ilivyokuwa inaenda. Kwa hiyo nadhani watalipa. Kwa hali ilivyo, wasipolipa si watakuwa wanajichimbia shimo wenyewe.
Ila Simba bwana, kwa nini hawakulipa ile hela ya mwanzo? Au hawana uhakika wa yule Sakho kufanya vizuri kule, kuendelea kubaki kwenye ile klabu?
Kwani Sakho ndo ambaye anawadai? Yaani hata kama Sakho, yani sikia, hata kama Sakho kule akifeli haiwahusu.
Ina maana si malipo ya awamu.
Hela ya watu inatakiwa ilipwe.
Sasa kwa nini?
Yaani hata kama Sakho kule akifeli, akifaulu, yani huku haiwahusu. Yaani kwa sababu mchezaji hawezi kurudi huku kwa sababu alishauzwa.
Bwana, hapo katika sehemu ambayo viongozi
Kwa hiyo Sakho kufanya vizuri na kufanya vibaya haingiliani kwenye kulipa hela ya watu. Jude avunja rekodi ya Ronaldo, Jude Bellingham, Pacome aitaka Al Ahly.
Ya Ahly imetakiwa na wengi hiyo.
Hatari kweli kweli. Yaani Yanga walikuwa wanamtaka Al Ahly kabla hata ya draw ile ya ligi ya mabingwa.
Alafu unajua Yanga ni kama wana overconfidence hivi, kwa sababu kila eneo ukisikiliza ni tayari kwamba Ahly tayari ameshakufa.
Tusubiri.
Yaani kila eneo kuanzia afisa habari, viongozi, wachezaji, mashabiki yao.
Unajua mpira, raha ya mpira ni tambo, lakini heshima ibaki pale pale. Unaweza kawa wanatamba nje, lakini kocha anajua anachoenda kukifanya uwanjani. Kwa hiyo raha ya mpira,
Kwa hiyo heshima ibaki kwa kocha tu.
cha msingi tu zisiingie kwa wachezaji.
Okay.
Kocha afichua kinachoitesa Simba. Ni nani huyu?
Kocha yupi?
Ni kocha Benchikha ama ni wakina Daniel Kadena na Matola? Hatujui. Bao la Garnacho gumzo alilolifunga juzi kwenye dhidi ya Everton.
Bana moja bonge moja la TikTok tali. Bwana mdogo, alafu huyo ndio mchezaji wa Manchester United kwenye historia ya Manchester United ni mchezaji mdogo kuliko wote ambaye amefunga kunako uwanja ule wa Goodison Park.
Ndi. Waarabu waipa Yanga mamilioni. Ni kiasi gani ambacho wamewapa? Jipatie gazeti lako la Sport Extra. Tugeuze kurasa za nyuma huku tuangalie kuna kitu gani ambacho kinaendelea.
Kurasa za nyuma, Zuba uachwe. Zuba uachwe. Hii ni mtanange wa ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Ligi ya mabingwa UEFA.
Naiona hapa Real Madrid, naiona Napoli, naiona Man City, naiona FC.
Timu zote ambazo zinashiriki zipo mpaka hivi sasa.
Yes, kwa hiyo bwana kipute leo kinaendelea, na katika gemu ambazo zitakazochezwa, gemu kubwa hapa ni Manchester City na RB Leipzig saa 5 usiku.
Na leo hii kipute kinaendelea kama kawaida, usiku wa maraha UEFA Champions League.
Kuna gemu nyingine hapa naiona Borussia Dortmund na AC Milan. Gemu nyingine kubwa ni Paris Saint-Germain na Newcastle. Barcelona dhidi ya FC Porto. Hizo ndio gemu kubwa ambazo leo zitapigwa.
Nikamata gazeti la Mwananchi, soma hii inamuonyesha Meddie Kagere baada ya kufunga goli jana dhidi ya Coastal Union, alishangilia akaonyesha t-shirt yake ndani ambayo imeandikwa mnafiki ishi naye kinafiki.
Bwana.
Sasa hapa inasema mshambuliaji wa Singida Fountain Gate Meddie Kagere akishangilia bao alilofunga dhidi ya Coastal Union jana kwenye uwanja wa Liti Singida. Katika mchezo huo Singida Fountain Gate iliibuka na ushindi wa magoli 2-1.
Ingekuwa wewe ndo unaangalia mpira alafu Meddie Kagere amefunga goli alafu akainua, kwa sababu Waziri Junior pale CCM Kirumba alifunga goli alafu akafunua ile shati yake alafu akatamba akasema kwamba mimi ndio king wa hapa Kirumba.
King wa hapa Kirumba.
Sasa ile tulipata maana kwamba tulipata tafsiri kwamba yeye ndio king pale wa CCM Kirumba kwa sababu amefunga sana. Kwa Meddie Kagere jana Ulipata picha gani kwenye huo ujumbe?
Huwezi ukafananisha na hilo Huwezi ukafananisha, lakini ushangiliaji unafanana kwa sababu yule naye alikuwa na t-shirt ndani imeandikwa maneno haya na huyu maneno haya. Kwa hiyo hatuwezi kujua kinachoendelea. Maybe ni kwenye klabu yake, maybe kuna mtu ametofautiana naye, kwa hiyo hatuwezi kujua.
Wanaishi kinafiki mle.
Yeah, hatuwezi kufahamu. Kwa hiyo ingekuwa kuna mtu amefahamu basi kuna mtu angesha dodosa, lakini hatujafahamu chochote ambacho kinaendelea. Dakika 180 za pressure Yanga Simba, makundi ni Yanga Disemba 2 na Al Ahly Jwaneng Galaxy na Simba Disemba 2 hiyo hiyo.
Okay.
Osimhen avutiwa kasi Chelsea. Nunes kuikamua Liverpool kisa nini? Ujipatie gazeti lako la Mwananchi. Master Twiga Stars waahidi kufuzu WAFCON. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri.
Okay.
Tukimaliza Sports Extra, Bellingham avunja rekodi ya Ronaldo, lakini pia bao la Garnacho la zua gumzo.
Hatari sana.
Xavi ashusha pressure Barcelona.
Basi sawa.
Mimi naamini tumemaliza.
Tumemaliza, tuondoke. Asubuhi iwe njema.
Tuondoke na niseme tu shukrani sana kwa wewe mtazamaji ambao ulikuwa nasi mwanzo mpaka hapa tunapofikia tamati. Tunaondoka, tukutane tena wakati mwingine na siku nyingine hapo kesho ambako tutakuja kukutana hapa asubuhi katika meza ya magazeti tukitazama magazeti mbalimbali, habari mbalimbali ambazo zimepewa uzito siku ya hapo kesho. Cha kufanya ni wewe kwenda kujipatia magazeti yako haya matatu, Sport Extra, Mwananchi pamoja na gazeti la Mwana Spoti, ili uweze kusoma kwa undani sisi kile ambacho tumekudonolea tu kwa juu. Jina langu ni Teddy Teno, nilikuwa na Kasim Morris, tukutakia siku njema.